Hivi kwa nini jamani mashabiki wa Yanga mnakuwa hivyo eh?
Basi Livia.
Unajua imeniuma sana. Hizi fursa hizi Simba si hatupati hizi. Wajichanganye siku moja Simba aseme mambo kama hayo afu waone.
Hivi nyinyi huwa mnawini wapi? Mnawini wapi?
Ah, je. Yaani sisi kuhusu kujaza uwanja ni mambo mengine kabisa.
Na usimamie kwa huku kujibu haya mashtaka kwanza.
Mama Ruby vipi?
Yaani hayo mambo mengine kabisa kujaza uwanja. Yaani Yanga hapo tu mashabiki ndo wanaponiudhi mimi.
Eti mashabiki wa Yanga mnafeli wapi kwenye kujaza uwanja?
Mnafeli wapi?
Kwa sababu wangu kasemaje?
Wewe wenyewe shughuli simeiona?
Kiingilio bure lakini hata hamkujaa.
Wamezoea raha.
Na sio show ya kwanza.
Wamezoea raha.
Mmeshazingua kama mara mbili mara tatu.
Mara zote wanazingua mara zote.
Wamezoea raha. Wamezoea raha. Sasa nikwambie kitu. Hebu tuone siku ya mwananchi. Tutaona mtu anapotambulishwa tuone wingi wake utakuwaje.
Kwamba utafanya nini?
Wingi wa mwananchi pale tutajua kitu gani. Ute msafari nishampiga cha.
Na mashabiki ya kwenu huwa watu wajazi yani mnakuwaga.
Nakwambiaje? Njoo Yanga Day uone atapotambulishwa mtu muhimu sana.
Hata wapewe kama kuna la ziada na
Kwa hiyo utapomuona mtu muhimu atatambulishwa hapo, tutajaa mpaka tutafurika. Ili kombe la siku ya mwananchi tutajaza zaidi kwa sababu sisi tushazoea raha.
Kwa hiyo kuja kwenu mpaka iwe siku ya wananchi.
Nyinyi jaeni, sisi tunachukua makombe.
isiwe kama kuna la ziada au bure.
Okay, sawa, tukubaliane kwamba Simba wanawashinda kwenye namba.
Kwa kujaza.
Yes, kwenye hasa.
Kama wanatushinda kwa kujaza, hilo mimi hata sina pingamizi. Ila kwa makombe, kwa kumfunga, kwa kuchukua kombe la NBC, kwamba
Umeuliza swali. Umeulizwa swali. Kwa kujaza uwanja Simba anaongoza. Yaani wewe jibu swali.
Simba anaongoza uwanja gani? Kwa nini sina kombe gani nyinyi mnacheza?
Haijalishi kombe lini.
Sasa kwenye event, kwenye hamasa event, angalia Simba Day, angalia African Football League.
Kwenye hamasa, kuhamasisha, uhamasishaji.
Namba hapa aliweka kiingilio 5,000, nyinyi
Ndio.
5,000,
bure.
Sisi
10,000.
Mnashinda wapi?
tushaikaga viingilio hapa hadi 40,000 na watu wanajaa.
40,000.
Watu wanatapika hapa.
Mechi gani hiyo?
VIPD, Yanga Day VIPD 40,000 tumeingia.
Mechi gani? VIPB.
Watu wametapika.
Waliingia bure.
Walingia bure hiyo.
Wacha ile mzungu, wacha ile bure.
Walingia bure hiyo.
Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja.
Masilvia unatuyeyusha Masilvia.
Hiyo walingia bure hiyo.
Wala huyu hataki kukubali. Hapa unatakiwa uongee ukweli.
Niongee ukweli upi?
Wewe
Anatuchenjia.
Hiyo walingia bure hiyo.
huwezi kumwacha sasa hivi Kofi anaimba peke yake.
Hiyo walingia bure hiyo.
Hivi kweli?
Majua hiyo.
Kofi huwezi kumwacha anaimba peke yake.
Watu wako likizo sasa hivi.
Washazoea, yani wanavutwa lakini
Kesho kutwa.
Kofi Kabugi.
hawabebeki.
Leo
Kwani ili kombe gani?
Eh?
Ili kombe gani?
Sawa sawa. Hivi Chama mmemsajili mara ngapi?
Safari. Chama sasa hatujawahi kumsajili Chama.
Mara nyingi sana.
Mara 23.
Basi. Kuhusishwa basi na kusajili Chama.
Kuhusishwa sawa, kwa sababu unajua Yanga sasa hivi ni klabu kubwa ambaye kuanzia namba 1 mpaka 11 wote ni mastaa. Alafu mbona engineer umzungumzie ambaye kiumbe
Basi. Basi.
Silva, ngoja nikusaidie kitu.
cha ajabu duniani?
Ngoja nikusaidie kitu.
Tutarudi hiyo ya Ashraf.
Silva, ngoja nikusaidie kitu.
Ashraf Hakimi. Haya, kama tutarudi tutaendelea na yeye, niulize swali.
Ila Chama mnamtamani aje pale Jangwani?
Leo kesho.
Chama ni mchezaji mzuri ambaye hakuna mtu asimtamani. Ni mchezaji mzuri sana.
Leo kesho anamtaka.
Tuseme katika misimu yote.
Unajua Chama namuona kama vile ana miaka 23.
Leo hiyo.
Masivia, Leo kama
Chama ni mzuri sana.
Jamani.
leo mbona kama anamuunga Chama? Sasa mbona
Ah, wewe.
Si wanasikia tetesi kwamba wanaenda Yanga, lakini walikuwa wanamsema yao Chama kachoka, Chama mzee,
Hawataki kwenda against.
We.
sasa hivi wanamtaka.
Wewe ushakuponda.
Chama, nisikize nikwambie. Chama ni mtoto mdogo sana, mimi namzaa. Kwa sababu umri wake ule miaka 20.
Si mlisema una miaka 50 nyinyi?
Chama, Clatous Chama,
Nyinyi.
Kumpamba lazima, kumpamba lazima.
mwamba wa Lusaka, mwamba.
Mlikuwa mnamwita babu.
Mwamba. Au mnamzungumzia mtu
Kumpamba lazima.
Chama
mwingine mwamba?
Mwamba wa Lusaka huyo huyo.
huyu Chama.
Mnazungumzia Kingunge Ngombale Mwilu. Mimi nazungumzia Chama Clatous, mwamba wa Lusaka ni mchezaji kijana. Ni mchezaji ambaye anapiga miguu yote.
Sasa nakwambiaje, hawa Yanga miaka yote wanasajili jina.
Spidi.
Simba kwa Chama pale ang'oki mpaka anazeeka pale.
Asante. Asante mama.
Angoki.
Yaani pale Chama ndo kitovu kimelala pale, kimechimbiwa pale.
Au hana habari kwamba bosi karudi? Atakuwa na habari.
Hana habari huyu.
Mimi nakwambiaje?
Umepitia?
Chama acheze Simba, asicheze Simba ni mchezaji mzuri sana.
Iko hivi, Chama anaweza akawa ni mchezaji
Basi.
Pale Yanga tuseme hakuna mchezaji wa kumlinganisha zaidi ya Chama.
mzuri kwa namna yoyote, lakini
Chama kwetu sisi hakuna.
hapo bwana.
Chama ni mchezaji mzuri sana. Hakuna.
Safi.
Chama mchezaji mzuri sana. Hakuna.
Basi ya Yanga.
Chama ni mchezaji mzuri sana.
Anafunga, anatoa asisti na anatuliza uwanja.
Chama anafunga, anatoa assist na anakimbia, ana spidi. Chama ni mchezaji mzuri sana.
Masilvia.
Sasa
Mimi ya nyinyi, mimi nafanya kazi na nyinyi mwaka wa tatu sio wangapi?
Basi.
Chama mzee, Chama umri umeenda, si una nini?
Sema
Saizi wote wako jibu lao ni Chama mkali, Chama nini?
Moja
Chama ni mkali, ujue Chama makombe amfikii Chama.
wanamtaka.
yeah.
Chama ni mkali sana. Hapo ana spidi.
Kumbusheni Silva Yanga maneno anayatupa hayo.
Ana spidi. Hapa ana assist nyingi sana.
Ndio hiyo.
Anafaa kuwa mchezaji bora wa ligi.
Chama huyo. Masilvia, hawa sio wa kuamini.
Clatous Chama.
Hawa sio wa kuamini hawa.
Sio kuamini bwana.
Chama.
Hawa.
Wako yaani wenyewe wanasema wakorofi. Wanaongea sana kuhusu Chama, yani ili mradi.
Walianza na Kibu.
Kibu he, walianza na Kibu
Ah, ile nasikia
Kiwa.
Kibu Kibu Kibu.
bango lao ile.
Mwisho wake sasa hamna kitu. Yaani huyo Chama kila siku anamsajili.
Sasa mchezaji mechi 50 goli moja, mimi naweza nikamsajili.
Kila siku anamsajili. Chama hawezi kuondoka Simba hata siku moja. Mimi nawaambieni, yaani Chama hawezi kuondoka.
Engineer na mechi moja goli moja. Nisikize nikwambie, Chama sijasema anakuja Yanga, ila nimesema Chama ni mchezaji bora kwa misimu yote.
Eh. Asante. Hivi yule hivi Ashraf mlimtafuta? Ah, engineer.
Sasa unakuja kwa Ashraf Hakim. Ngoja nitulie. Unapozungumzia Ashraf Hakim, unazungumzia.
Ah, basi ameshaondoka. Tuachana nao.
Sikiza nikwambie sasa, tunamzungumzia engineer.
Tuacha. Eh.
Engineer ni viumbe, mimi nimesema kwamba kuna viumbe vitatu katika Tanzania hii nilivyowahi kuvishuhudia kwa macho yangu. Wa kwanza Ruge Mutahaba, kiumbe wa ajabu. Wa pili engineer ni kiumbe wa ajabu. Wa tatu Haji Sunday Manara ni viumbe wa ajabu. Engineer ana uwezo wa kufanya mchana kuwa usiku.
Engineer huyo.
Engineer.
Hujamsahau
Haji Sunday Manara ana uwezo kusema kwamba korosho ni tunda zuri ama apple ni tunda zuri, watu wote wakaamini hilo tunda ni zuri.
Na anarudi.
Umeona? Haji Sunday Manara anarudi. Na ukija mwingine ni marehemu Ruge Mutahaba.
Na wananchi.
Unajua ni thamani ambazo bwana huyu Askofu hajamleta Chama.
Na marehemu Askofu ambaye alimleta Chama.
Chama ameletwa na Lwandamina. Tunaacha huko. Ni viumbe vitatu vya ajabu ambavyo hivyo vitu si vya kuvichezea. Haji Sunday Manara, Ruge Mutahaba na engineer. Engineer ni anaweza kupewa buga ile pale akaiendesha na Tanzania.